Tawuo enoolong kirorie enkaroni ang orpurkel. Etasagolo nopunye namuni enkakenya orkitiper.
This is how the village looked like during the night without electricity. This is how the village looked like during the night with electricity.
Kilichosababisha sasa hivi niwe darasani ni kwa sababu tunao umeme, tunaweza kujisomea sasa hivi wenyewe kufanya preparation. Kusema la kweli, pasingekuwa na mwanga, tusingeweza kufanya maandalizi tunayofanya sasa hivi, kwa sababu kesho hakutakuwa na nafasi ya kujiandaa, kwa sababu ukiingia tena ni kesho unafundishwa tena kitu kingine na sio ile ambayo umefundishwa jana. Sasa pasipokuwa na umeme, muda hatuna wa kurudia yale tuliyofundishwa. Umeme unatuwezesha kule madormitory kwa kusaidia kumulika, kwa sababu sio kila mtu sasa hivi anayo tochi. Kusingekuwa na umeme, sio kila mtu ana tochi ya kujimulikia saa hizi za usiku, kufanya kuamka asubuhi ile asubuhi saa 12, sio kila mtu ana kitu ya kujimulikia kufanya preparation kuja shuleni.
This is how the village looked like during the day with electricity. And all the activities and businesses are going on.
Din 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 itadere ele orgari. Naudo yiolo duo eringa. Enajori indip enterit olchore lai lormek ailepilepa. Etejo enang'ita osiligi amu iyie ajo yiolo keret nai.
IOPA started many years ago, about 25 years ago, and we started as a land rights program for pastoralists. The Maasai have been pushed out and alienated from their own prime grazing land. So that was so threatening. And after the land rights, we registered that program into an organization. Then we added the program on pastoral education to educate Maasai children and also elders. So around the year 2000, we realized that we need to do something about poverty, because despite the Maasai having large livestock, that is cattle, sheep and goat, the poverty level was growing, and people who do not have even a cow or goat to keep their family going were growing alarmingly. So we decided to engage on economic activity, community economic activity, that will create opportunities for people to create wealth out of their available resources. And during that time, we realized that we have so much milk during the rainy season, and therefore we decided to engage on the possibilities of milk processing to make durable products like cheese, yogurt, butter, and ghee. And that's when we started actually having the first milk cooling tank, which we can buy up to 1,500 liters a day, boil them and cool down and resell the same milk into customers.
Keturoroki lepoori erdareki lusula papa laira Enkai ai leme pooki ilchekuti lasirkil. Musupir narua mwanke kosioti.
During that 2 years also, we were engaged on community broadcasting, that's the radio station, also which has a number of departments. We have the video and TV programs that we enable us to make documentaries on community activities and community events.
Zaidi ya kutakia basi usiku mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa 94.4 Orkodei Radio Service inayokutangazia kutoka tena Simanjiro, Manyara, Tanzania.
But also we establish a community internet cafe that enables the Maasai youth To learn about computer technology, and they can browse around the world to see what is going on. And that's the beginning of a new company, that's the Energy and Water. That's actually because you need electricity to run the radio station. You need enough electricity to run the milk processing. So around that time, we found that after establishing around 5 milk processing units and the radio station, we had enough electricity and water.
Jatropha kama jatropha ni zao ambalo tunatumia kupata mafuta. Tunanunua mbegu za jatropha kwa wakulima, halafu tunapitisha kwenye mashine zetu ambayo ni pressing machine za kukamua. Tukishakamua haya mafuta, tunapata mafuta ambayo tunayaita kwamba biofuel. Baada ya mafuta ya biofuel, tunapitisha sasa kwenye system nyingine ambayo tunachanganya chemical kama methanol na sodium hydroxide. Tukishachanganya haya mafuta, baadaye tunapata sasa biodiesel. Tunachukua tunawashia mashine zetu, tunapata umeme na tunapata maji na umeme. Na hapa ndipo kijiji kizima kinategemea kupata umeme na maji.
But then electricity becomes so interesting because individual entrepreneurs started their own businesses. We found that a number of people started running welding workshops to produce gates and metallic windows, metallic doors, and many others.
Nachoma mageti, magrili ya nyumba, madirisha, milango mingi tu kama mmepita pita ndani ya kijiji hiki itakuwa imetengenezwa ndani ya workshop hii. Na kabla ya hapo tulikuwa tunatumia kwanza umeme wa jenereta binafsi, lakini baada ya kupata umeme ulioletwa na IOPA ikawa umeleta manufaa makubwa zaidi, na tumefanya kazi kwa ufanisi na kwa kujipanua zaidi.
So welding workshops become another big business from individual entrepreneurs' point of view. Also, other people, other entrepreneurs started saloons for hairdressing, hair shaving, and many others. But also other like telephone charging. And Terat become like a focal point from the surrounding 12 villages that so many people come to Terat to charge their telephones.
Ponunye lampempe orkamba lang ole arikoni mokire enkedepo.
Availability of electricity in Terat has impacted positively on other social services.
Yie peishorieki olairoshi
We have connected like the dispensary. Therefore, they can store now vaccine throughout without having to go to the district headquarters to get vaccine. So they have vaccine all year round here in Terat. And they can vaccinate children under 5 whenever they want. And also the pregnant women, they can vaccinate them. So that has impacted a lot of, to improve the quality of health services provision. That has also has enabled them to do a number of minor operations that they can do here in Terat because of the lighting, the bright light that is needed for smaller operations that can be done in the village.
Enailoroi naudi maalang entobiki najoki mayieu ine. Ilo kumok intikiriroki lepori le Mango.
Kuwepo kwa umeme hapa kijijini kwa kweli imetusaidia sana, hasa kuhusu mambo ya dispensary, kwa sababu vipimo ambayo tulikuwa ni lazima ufuatilie Arusha kama hizi za kupima damu, mikojo, kwa kweli kwa sasa tunapata hapa hapa.
Nenoto nkarikok onkishu fujo nepiki nenkeyia dorrop.
Na hata wajawazito wanajifungua usiku, kitu ambayo ilikuwa ni sio rahisi kwa wakati ule. Kwa kweli kijiji cha Terat kwa sasa hivi hakina shida ya maji baada ya kupata umeme. Yaani masaa yote tunapata maji.
Naitong'ani nalo ade laikarra lai lemetim. Lara merubara lang'ole
Kabla ya kuwepo kwa umeme wa Laramatak, kwa kweli hali ilikuwa ni kama ya vijiji vingine, ilikuwa haieleweki, wala hakuna aliyekuwa anafahamu kwamba kuna mambo yaliyoko duniani kama tunavyoona sasa hivi TV, habari tunaziona live. Kwa kweli tumefarijika sana baada ya kupata umeme wa Laramatak.
The village was really in dark, you see. It was a normal, quiet, dark village. I mean, by 7, by 8, most of the people has gone to sleep. There was almost nothing. There was almost nothing. You can really tell the difference between before electricity and after electricity. And so many others. So the electricity, without electricity, we could not have done that at all. And that's the source. It's like the driving engine of all these other activities, all these other developmental, all these other economic activities that is boosting, that's growing up out of the Terat and their surrounding region.